Ni ngumu. Kila mtu alikuwa na uhitaji wa point tatu, lakini Yanga ndio wamedeserve kuwa kuchukua alama zote tatu kwenye mechi ya leo. Na mimi pongezi kubwa kwa wachezaji, wamejituma kwa asilimia kubwa. Nini ambacho maagizo Sead Ramovic amewatuma vijana wake na wameenda kuyafanyia maelekezo yao vizuri na kuweza kuipambania Dar es Salaam Young Africans kutoka na alama tatu.
Kutegemea Yanga hii ingeweza kushinda goli zote dhidi ya TP Mazembe.
Ya kikubwa ni kuhakikisha kwanza kwenye mwenendo wa ligi.
Ndio.
Kwenye mwenendo wa ligi walikuwa wana confidence nzuri na walikuwa wana mwendelezo mzuri. Kwa kile kitu kwanza wachezaji kimeenda kuwatengenezea mechi nzuri kwenye game ambayo leo ilikuwa ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu leo ukiwaangalia TP Mazembe na Dar es Salaam Young Africans wote walikuwa wanaitamani alama tatu ili waweze kukaa vizuri kwenye group stage. Kwa hiyo ninaamini kile kitu ambacho Ramovic anakitengeneza kwenye ligi NBC ndio leo kimekuja kuakisi kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza nimpongeze kocha kwa kile kitu ambacho anaenda kuwatrain vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi, wanakuja kuonesha kile kile kwenye mechi ya ushindani. Kwa hiyo mimi naamini management ya Yanga, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waendelee kumpa muda kocha wao na waendelee pia vile kumwamini kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ukiangalia mtu kama leo Kibwana Shomari, mimi kusema kweli nilikuwa naangalia leo Yao Kouassi yuko wapi, nilimsahau kabisa kwa kile kitu ambacho leo Kibwana Shomari alikuwa ananiofa nikimwangalia. Yote kwa yote, naamini kabisa kwamba kuna kijana wangu mzawa anafanya vizuri. Mimi huwa ni shabiki wa mpira, sipendi kuongelea masuala ya ushabiki kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Hata kama kuna kitu kizuri Dar es Salaam Young Africans nisikiongelee, mimi kwangu hicho tasahau. Wakicheza vizuri Dar es Salaam Young Africans nitatoka kifua mbele kuhakikisha kuongelea kile kitu ambacho kimeonekana. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kwa siku ya leo Clement Mzize bana ni mchezaji, ni the best kwangu mimi, ni man of the match katika mechi ya leo, kwa sababu watu wanaweza wakamchukulia poa kwa sababu kwao ni karibu, nauli shilingi 2500, lakini ni mchezaji ambaye ni hazina ya Watanzania wote, si ndivyo? Yote kwa yote, Yanga wamedeserve kutoka na alama tatu mechi ya leo.
Wenzenu leo wameshinda na nyie kesho mpo pale Tunisia mnacheza dhidi ya Sfaxien. Una neno gani kwa wana Msimbazi?
Kikubwa na Simba wote tuelekeze dua zetu kwa timu yetu. Hii ni mechi za shirikisho kwa Simba Sports. Mechi ni ngumu sana, watu wanacheza kwa kujituma. Kwa hiyo kikubwa Simba, mimi naamini kesho itakuwa ni timu ya pili kwenda kucheza uwanjani, kwamba watawaheshimu sana Waarabu, watakaa nyuma ya mpira. Lakini yote kwa yote, mimi naombea dua huko waliko, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushinda mechi ya kesho.
Maana hiyo kesho una uhakika wa kuchukua zile pointi tatu?
Kwenye mpira siwezi kusema asilimia kubwa sana. Mimi sipendi kujipa pressure. Mechi, mchezo wa mpira wa miguu ni lazima kwanza ni mheshimu mpinzani naye kwenda kukutana naye. Lolote kwenye mpira linaweza likatokea, na mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Inaweza Simba yuko ugenini akapata matokeo, Simba ugenini anaweza akatoa sare, Simba anaweza akafungwa. Yote ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kukurupuka kumaliza maneno. Huu ni mchezo wa mpira. Ilikuwa ni ngumu. Kila mtu alikuwa na uhitaji wa point tatu, lakini Yanga ndio wamedeserve kuwa kuchukua alama zote tatu kwenye mechi ya leo. Na mimi pongezi kubwa kwa wachezaji, wamejituma kwa asilimia kubwa. Nini ambacho maagizo Sead Ramovic Amewatuma vijana wake na wameenda kuyafanyia maelekezo yao vizuri na kuweza kuipambania Dar es Salaam Young Africans kutoka na alama tatu.
Kutegemea Yanga hii ingeweza kushinda goli zote dhidi ya TP Mazembe.
Ya kikubwa ni kuhakikisha kwanza kwenye mwenendo wa ligi. Kwenye mwenendo wa ligi walikuwa wana confidence nzuri na walikuwa wana mwendelezo mzuri. Kwa kile kitu kwanza wachezaji kimeenda kuwatengenezea mechi nzuri kwenye game ambayo leo ilikuwa ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu leo ukiwaangalia TP Mazembe na Dar es Salaam Young Africans wote walikuwa wanaitamani alama tatu ili waweze kukaa vizuri kwenye group stage. Kwa hiyo ninaamini kile kitu ambacho Ramovic anakitengeneza kwenye ligi NBC ndio leo kimekuja kuakisi kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza nimpongeze kocha kwa kile kitu ambacho anaenda kuwa train vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi, wanakuja kuonesha kile kile kwenye mechi ya ushindani. Kwa hiyo mimi naamini management ya Yanga, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waendelee kumpa muda kocha wao na waendelee pia vile kumwamini kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ukiangalia mtu kama leo Kibwana Shomari, mimi kusema kweli nilikuwa naangalia leo Yao Kouassi yuko wapi, nilimsahau kabisa kwa kile kitu ambacho leo Kibwana Shomari alikuwa ananiofa nikimwangalia. Yote kwa yote, naamini kabisa kwamba kuna kijana wangu mzawa anafanya vizuri. Mimi huwa ni shabiki wa mpira, sipendi kuongelea masuala ya ushabiki kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Hata kama kuna kitu kizuri Dar es Salaam Young Africans nisikiongelee, mimi kwangu hicho tasahau. Wakicheza vizuri Dar es Salaam Young Africans nitatoka kifua mbele kuhakikisha kuongelea kile kitu ambacho kimeonekana. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kwa siku ya leo Clement Mzize bwana ni mchezaji, ni the best kwangu mimi, ni man of the match katika mechi ya leo, kwa sababu watu wanaweza wakamchukulia poa kwa sababu kwao ni karibu, nauli shilingi 2500, lakini ni mchezaji ambaye ni hazina ya Watanzania wote, si ndivyo? Yote kwa yote, Yanga wamedeserve kutoka na alama tatu mechi ya leo.
Wenzenu leo wameshinda na nyie kesho mpo pale Tunisia mnacheza dhidi ya Sfaxien. Una neno gani kwa wana Msimbazi?
Kikubwa na Simba wote tuelekeze dua zetu kwa timu yetu. Hii ni mechi za shirikisho kwa Simba Sports. Mechi ni ngumu sana, watu wanacheza kwa kujituma. Kwa hiyo kikubwa Simba, mimi naamini kesho itakuwa ni timu ya pili kwenda kucheza uwanjani, kwamba watawaheshimu sana Waarabu, watakaa nyuma ya mpira. Lakini yote kwa yote, mimi naombea dua huko waliko, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushinda mechi ya kesho.
Kwa maana hiyo kesho una uhakika wa kuchukua zile pointi tatu?
Kwenye mpira siwezi kusema asilimia kubwa sana. Mimi sipendi kujipa pressure. Mchezo wa mpira wa miguu ni lazima kwanza ni mheshimu mpinzani naye kwenda kukutana naye. Lolote kwenye mpira linaweza likatokea, na mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Inaweza Simba yuko ugenini akapata matokeo, Simba ugenini anaweza akatoa sare, Simba anaweza akafungwa. Yote ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kukurupuka kumaliza maneno. Huu ni mchezo wa mpira.